Elimu mkoa wa Dodoma Bwana Vincent Kayombo amewataka maafisa elimu kata wa mkoa huo kushirikiana kama timu ya mpira ikiwa uwanjani, kwani wao ni daraja muhimu sana katika kusimamia elimu ndani ya nchi hii, ndani ya mkoa wa Dodoma, katika halmashauri zote nchini. Bwana Kayombo ameyasema hayo jijini Dodoma alipokuwa kwenye kikao kazi cha maafisa elimu kata ya mkoa wa Dodoma kilichofanyika siku mbili, huku akiwasihi maafisa elimu wa kata hizo kila mmoja kwenda kusimamia majukumu yake katika eneo lake vile ipasavyo ili malengo waliojiwekea yatimie.
Kwa hiyo kata yako inakutegemea wewe. Tafadhali, kikao kazi hiki lazima kikatupatie matunda, na kuleta matunda hayo ni wewe. Kama mnavyojua, mimi utaratibu wangu ni kuelekezana. Tuelekezane namna ya kufanya, tuelekezane namna ya kutenda. Mimi naamini katika kutoa mafunzo, ninaamini watu wakielewa watatenda. Chuo cha Walimu Morogoro wana moto wa chuo unasema watu wapaswa kufahamu. Moto wa chuo unasema watu wapaswa kufahamu. Ukishafahamu mambo mengine yote yatawezekana. Sasa mmefahamishwa, mmejulishwa, mmewezeshwa, tunawaomba sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake akisha anatimiza wajibu wake kikamilifu. Mwisho, ninawaomba mkashirikiane wakati wa utekelezaji, muwasiliane. Wewe wa kata hii kutoka halmashauri hii unaweza kumuuliza mwenzako, mwenzangu unaendaje? Mwenzangu unafanikiwaje? Mimi nimekutana na changamoto hii, tunasaidianaje? Mbadilishane mawazo ili wote kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Twende kama timu, maafisa elimu kata, twende kama timu. Ninyi ni daraja muhimu sana la usimamizi wa elimu ndani ya nchi hii, ndani ya mkoa wetu, lakini kwenye halmashauri zetu.
Aidha, Kayombo amewataka maafisa elimu hao kubeba maazimio ya kikao hicho kwa uzito wa hali ya juu na kwenda kuyafanyia kazi.
Karibu na wadhibiti bora wa shule, nitakuwa karibu na maafisa elimu kata wenzangu hawa ili kuhakikisha kwamba usimamizi na uendeshaji wa elimu ya awali kwenye mkoa wetu unafanikiwa kadiri ya malengo yaliyowekwa kwenye mtaala wetu wa elimu, lakini na kwenye mafunzo haya ambayo tunapewa mara kwa mara. Nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa mafunzo yenyewe, lakini niwaombee kwa Mwenyezi Mungu wote, kila mmoja kwenye kata yake akafanikiwe. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awatunze, kwa sababu tunawahitaji sana ili tuweze kufanikiwa kama kata, wilaya, mkoa na hatimaye taifa.
Naye mkurugenzi mkazi wa shirika la Children Crossing Fire Bwana Craig Mfera amewataka maafisa elimu hao kuivalia njuga ajenda ya elimu ya awali ili kuhakikisha watoto wanapata elimu iliyokuwa bora zaidi.
Mliahidi mkirudi mtaliamsha. Mnavyoliamsha na watoto wetu wa elimu ya awali wajisikie kwamba ni tunu, wao wajisikie kwamba ni tunu ya taifa. Walimu wetu kwenye madarasa ya elimu ya awali wajifeel, wajihisi kwamba wana wajibu mzito sana kwenye shule zetu, kwenye kaya zetu, kwenye maendeleo yetu. Tukirudi huko kwenye kata zetu, halmashauri zetu, shule zetu, tujifungie kibwebwe ya ajenda ya elimu ya awali kwa hii miezi 2. Tathmini itafanyika, na sio tathmini ya kututathmini sisi moja kwa moja, ni kutupa ushahidi pale ambapo tumefanya vizuri na wapi ambapo tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Tathmini maendeleo ya watoto wetu, tathmini na mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kwenye madarasa yetu ya elimu ya awali, hasa kwa kuzingatia mtaala ulioboreshwa. Tuwekeze kwa watoto wetu hii miezi 2 ijayo, tuhakikishe kwamba utayari wao wa shule umepiga hatua kubwa. K3 zile kwenye miaka 2-3 ijayo, kila mtoto anajua kusoma na kuandika.